Haujitengi na uovu, uthamani wako hauwezi kuonekana, kwa sababu uovu unatutenga na Mungu. Ule uovu ukisha kutenga na Mungu unasababisha thamani yako inapotea katika maisha, na ndio maana ukiangalia mtu unaweza ukakuta anaenda katika mtiririko mzuri na Mungu, anaenda maisha yake ya rohoni yanatembea sawasawa na kusudi la Mungu. Ghafla akiingia kwenye uovu, unamuona tu anaanza kujificha, anaanza kujitenga na watakatifu. Biblia inasema ajitengae na wenzie anatafuta matakwa yake mwenyewe. Haleluya! Unaanza kuona anatafuta matakwa yake mwenyewe, ujue kuna mahali ameuingiza uovu kwenye maisha yake, ukaondoa ule uthamani aliokuwa nao, ukaondoa ile hali ya kujiamini aliyokuwa nao, kwa sababu ukishafanyika mwana wa Mungu unakuwa unajiamini. Unapokiri kwa kinywa unasema karibu ndani yangu, we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna kitu kinaingia, iko nguvu ya Mungu inaingia ndani yako, inaanza kukupa uhalali ambao ulikuwa hauoni kwenye maisha yako. Unajikuta ukisema hata Baba, katika jina la Yesu, kuna vitu unaviona vinafunguka, uhalali unakuja kwenye maisha, ndipo unaanza kuona mbona kuna kitu cha tofauti kimetokea. Ndio uthamani wako unakuwa umerudi, ule ambao ulikuwa hauna tangu mwanzo. Haleluya, haleluya! Pale unapomkiri ukafanyika mwana, mwana ana uthamani mbele za baba yake. Amen. Mwana ni wa thamani mbele za baba yake. Haijalishi mazingira ya namna gani unaweza ukawa unapitia, lakini nataka kukuambia kama umefanyika kuwa mwana, una uthamani ndani yako. Amen. Amen. Tengeneza mazingira ya kumcha Bwana. Tengeneza mazingira ya kujitenga na uovu, ili ule uthamani ambao ulirejeshwa kwako usiondoke. Uthamani ule ukiondoka, unajikuta hauwezi kufanya jambo lolote la rohoni, kwa sababu kuna kitu kimeondoka ndani yako ambacho hicho kitu kiliingia wakati unafanywa mwana.